Ndio alivyonipongeza, ndio alivyoniambia hivyo. Akaniambia ila unasikia, unajua hapa tumekuja tu kwenye kikao, unaona? Hiyo kusema eti hela eti upewe msaada hakuna hilo fungu. Unaona hapa si wenyewe tunafanya hapa, tunasubiria mkurugenzi ndo aje atupe. Unaona? Na tungesema labda na sasa hivi nani imesitishwa, tungesema labda mjitafute muwe watano watano, mngepewa nini mkopo. Nikaanza kuchoka, unajua nilichoka. Kwa hiyo ndio hivyo kakaangu, lakini usiache, tunakushukuru sana kwa kuendelea unavyotumia dawa, ni mfuasi mzuri. Nikamwambia mimi sio mfuasi tu, mimi mpaka ni uhamasishaji. Nikikuta watu makundi mimi nitaingia, nitawaambia, nikikuta hata wapenzi.
Sawa, lakini uja kwa hiyo waliona maendeleo yako ya CD4 yamekaa vizuri. Ndio maana amekupongeza.
E, waliona waliona CD4 iko vizuri na viral load, yaani viral load, Ndio viral load ninavyomaanisha wingi wa wadudu.
Ila viral load ni nini?
Sasa ni wadudu wamefubaa sana, ni wameshuka, ambapo wale wadudu wakiwa wameshuka, mwenza wako kupata virusi vya ukimwi ni ngumu sana, yaani mwenza wako apate. Na kama ni mama mjamzito anazaa mtoto asilimia zote mtoto apate, na anamnyonyesha mtoto maziwa ya mama miezi 12 ndo atamwachisha.
Ndio inaitwa viral load.
Viral load yani ile, yani wadudu wamefubaa sana, ndio ile ambayo ukienda kupima utajikuta wewe uko negative, kumbe bado ni positive.
Kwa Kwa hiyo unaweza ukapima ukakuta ni negative kwa sababu ya wale wadudu wamekuwa wamefubaa.
Negative lakini wamefubaa, umezajiwa kwa dando pale, wengi ndio wanapofeli. Wakishaona hivyo wanasema nimepona, nimepona, anaacha kutumia dawa, ndo anaanza kurukaruka tena huko, anaruka huko, anapata tena maambukizi mapya. Ndio hiyo ambayo ikikurudia inaondoka na wewe, unaweza yani kupona ni asilimia ndogo sana, sio asilimia 0 tuseme, sio si moja, unakuta unaondoka na maji.
Kwa hiyo kuna wengine akishaona kwamba amepima akaonekana negative kwa sababu ya ametumia dawa vizuri, anaona amepona kabisa, na mwingine anaacha kabisa. Kwa hiyo inamletea kija kulipuka tena huko inakuwa balaa.
E,
Kwa hiyo hata kama ukiona iko negative havionekani, basi aendelee kutumia tu.
e, unaendelea kutumia hapa hapa hapo, wengi ambao tulikuwa na wengi walishafariki, unaona, kujiona kwamba wako negative, kumbe positive, unaona. Hiyo hata mimi nilishanipelekea, niliacha ndani ya miezi 3. Nilivyosikia eti sijui fulani fulani alikufa, kuna yule mama fulani hivi alikufa. Oh, nikasema kuna deki shetani asinidanganye. Ndio nikaanza tena mimi, niliacha miezi 3, ndugu mtangazaji, niliacha kutumia, unaona. Nikaanza kutumia mpaka leo siwezi kudanganywa wala nini wala nini, nitaendelea kumeza, unaona.
Nakumbuka wakati fulani Arusha hapa kuna bwana mmoja alitokea, sasa hivi ni marehemu, anaitwa aliibuka sijui ni mambo ya kiimani za kidini, mchungaji sijui nini. Sasa yeye aliibuka na kikombe cha babu wa Loliondo, kwamba kile kikombe ukipiga kile kikombe maradhi yote uliokuwa nayo yanaondoka mwilini.
Nani babu
Sasa huyo bwana, watu wengi walienda kule, na kuna taarifa ambazo tulizipata kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaishi na maambukizi wakatumia kikombe kile wakasema wamepona, kwa hiyo wakaacha kutumia dawa zao, na taarifa zinaonyesha kwamba kuna watu kadha walipoteza maisha kwa sababu waliacha kutumia dawa wakiamini kikombe cha babu kimewaponya. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza pointi yako uliongea kwamba pamoja na kwamba mtu umeonekana negative, lakini ushauri ni kwamba uendelee kutumia zile dawa.
kutumia, yaani mpaka mganga hospitalini pale, mganga wako atakapokuambia, yani inamaanisha daktari akikwambia sitisha, unasitisha, lakini kila mwezi unaenda kupima, kila mwezi unaenda kupima.
Na Kumbe kuna uwezekano pia ukaambiwa sitisha, akiwa dokta akijiridhisha
E, akishajidhihirisha
kwamba unaweza ukaachana ukaacha sasa kwa
ukaacha ukawa we kila mwezi, lakini unaenda kliniki. Kama ulikuwa unaenda kliniki kila baada ya miezi 3 au miezi 6, kwa hiyo unaenda kila mwezi, unaenda kupima tena CD4 na wingi wa nani, kuangalia viral load, yani wadudu. Wakiona tu wameongezeka tu hata mmoja, unaanza tena upya, unaanza, unaona. Lakini na wewe ukitumia kama umeacha, umeambiwa na ukiwa unatulia, umetulia vizuri, unajitahidi kula vizuri, unaona. Ukishakula vizuri, unakunywa maji, wewe utajikuta wewe kila mwezi tu unaenda kupima tu, unaendelea tu, wala umezi, unaendelea uko vizuri, na hadi pale unapumzika sasa, unasema afadhali, unaona. Lakini na wewe tena ukaacha, Ukaanza ndio labda unakula vizuri, lakini ukaanza ngono ovyo ovyo huku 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 huku, unaona, mara nani, mara Salima twende, mara Joy twende, mara sijui nani na Joy nasema mara Salim twende, mara Adolf twende, unaona. Oh, ndio kule huwezi kujua, ukapata kwa Salim, ukapata kwa Salima, unaona, Joy, unaona, kwa Ado, ndo yale ndo pale ikienda inaenda kuamsha ndugu mtangazaji huko kwenye magoti huko, unaona, ndo wanapokimbilia huko kwenye viungo.
Au virus.
Ndo wanapokimbilia, wanaenda kuamsha wale, wanaamka wale, wakiamka wanakuja mbio, ndo wanakimbilia kwenye ubongo. Ndio maana pale unaweza kukuta mtu mwingine akaanza, unakuta anatukana tu, ni mkali tu, ni mkali, kumbe ndio wale wadudu wamekimbilia kwenye ubongo. Wewe unakuwa mkali, unatukana tukana, wewe ni mkali, hutaki kusikia hata kelele zima.
Unakuwa mkali sana.
Hata makopo yakilia kuku, nani huyu?
Umekasirika.
Unaanza kutukana. Unaona?
Kitu kidogo tu umekasirika, unakuwa mkali, unakuwa mkali.
Kumbe ni wale wadudu wamefanya nini, wamekimbilia kwenye ubongo. Yaani usiombe wakikimbilia huko, bora tu wakimbilie huko ambao utaisha. Unaona? Sasa ndo pale ambapo ukienda na unaweza kukuta dawa inakukataa, labda inakukataa kila ukipewa hivyo inadunda, wala kubadilisha hivi inadunda. Unaweza ukajikuta wanakujitahidi kupata chakula, unakuta pale vyakula hauna. Sawa yale wale nani kule wameshavamiwa sasa. Unaona chakula kipiti. Ndio hivyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta ndo tayari ukaondoka na maji. Ndo kama pale nilivyosema mimi sasa mimi ndo hebu unaona twende, maana naruka ruka.
Kwa hiyo kwa kukazia pointi yako Adolf ni kwamba pamoja na mtu ambaye anatumia dawa zile kwamba ameenda akacheki akaonekana kwamba wadudu wale wameisha au ni negative, asiache kufata maelekezo ya madaktari. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kama nimekusikia vizuri, pia unasema kwamba asirukeruke masuala ya ngono. Yaani pia aendelee kuwa mtulivu, ngono zembe.
Ngono zembe.
Ajiepushe na ngono zembe kwa sababu itamletea matatizo.
Sawa, itamletea madhara hiyo ngono.
Itamletea madhara. Sasa tuende kwenye maana tumekuja wakati umeenda pale wakaona vyeti vyako wakasema pongeza na kusifia sana. Lakini hatujajua, hujaniambia au ulijuaje ile siku ya kwanza, labda ndio umeenda kucheki ukaonekana kwamba ukapewa majibu ya hivyo, ulipokeaje majibu yale na ilikuwaje ukaamua kwenda kucheki kwa mfano?
Kwamba nilijuaje? Ilifikia wapi?
Hebu tupe hiyo hapo nyuma kidogo kabla ya kwenda kwenye hii ya mbele ambayo umetoka kuielezea.
Ni amso kama 2006, 2006. Kabla ya kwanza hiyo 2006, 2005, enzi hizo angaza tulikuwa mimi na rafiki yangu huyo nani Gomez Kado.
Anaitwa Kado.
Kado yuko da mpaka sasa hivi ana familia yake watoto watatu.
Bwana Kado.
Bwana Kado yeye ni fundi mjenzi mzuri sana.
Mshikaji wako kabisa yani.
Sana.
Mwana sana.
Sana. Huwa tunaongeaga naye hapa, tunaongeaga naye ndio tunaongea.
Mpaka sasa hivi mnawasiliana? Ndio.
Akipokea unasikia kamanda Manyota, Manyota. Unaona? Sasa huyu ndo tulimtongozea mdogo wake na ambaye alikuwa mzazi nani mke wangu, yani mzazi mwenzangu. Na sisi tulikuwa tu marafiki tumeshibana. Na hapa hapo nitakuja kuelezea huko jamii, nitakuja kuelezea marafiki. Huyu naye alikujaga kawaida, alishawahi kunizunguka. Nitakuja nitaelezea huko baadaye, unaona? Sasa tulienda sio tukasema tu tukapime na tunajiamini tu tukapime, kumbe mimi si ninao sijijui. Twende tu tukapime, twende. Tukaenda pale Mwananyamala pale Mwananyamala pale kwa Kopa pale sokoni pale kuna ngazi iko pale. Tukaenda kwi tukasubiri kwenda kupima, tukasubiri. Unaona? Sasa tulivyoingia tukaambiwa ingia mwingine, tukaingia tukakuta kuna jamaa huyo. Huyo jamaa na huyo dada kavua viatu amevua, kaweka juu, hamna. Tukaona mtu kachanganyikiwa pale, Mbona tulitoroka, tulikimbia na tulishaandika kila kitu.
Ni kwamba amepata majibu sasa yamemchanganya.
Si ndio hapo ndio bado ilikuwa bado ndio hizo ndio bado zimeshamiri hizo kunyanyapaliwa. Mmoja mmoja tulianza kutoroka. Nikaanza kutoka mimi huyo na yule, tukasema we mbio, tukaja kukutana kule nyumbani pale Manjunju. Wewe mbona umekimbia? Nikamwambia we unaona yule alivyochanganyikiwa? Nikamwambia wala. Jamaa akasema hata mimi nimeogopa wala siendi. Unaona?
Kwa hiyo mkala kona.
Tulitoka Nduki, unaona.
Mlikula kona baada ya kumuona jamaa kachanganyikiwa.
Kavua viatu kabisa, kaviweka juu, anavua nguo, wanamshikilia hapa angaza pale, unaona, ndio hivyo. Sasa 2006 kipindi hicho cha kampeni ya Kikwete ya kupima kwa hiari, unaona, ndio CTC zinafunguliwa hizi, ani kliniki ndio zinafunguliwa, unaona, ndio zinafunguliwa baadhi, ndio wameweka maternity, wanapiga kambi, unaenda kupima bure, kama unakumbuka miaka hiyo, ndugu mtangazaji. Ndio sasa pale siwezi kusimulia ni kini kilichonisukuma, unaona, sitaki kuongelea napo, sitaki kuongelea kwenye nani, kwenye mtandao kama we mzazi mwenzangu wanao au raha, unaona, itakuwa sio vizuri.
Na pia utakuja kutupitisha baadaye tufahamu mlikutanaje na mzazi mwenzako, kwa sababu tunakumbuka tu historia ile ya yule dada ambaye alikuwa ni mke wa mtu ambaye baadaye akasema muachane, mkaja mkaachana. Sasa utatuambia pia ulivyompata mzazi mwenzako, utakuja kutupa hiyo, lakini tuendelee na hapo sasa kwenye kupima.
Labda ndo hapa ndo niende ili niunganishe, ndo itakuja kwenye kupima kama nitakuwa sijakosea.
Sawa. Sawa sawa, Hujakosea.
Unajua ndo sasa pale, kabla jamii, ndugu watazamaji na wasikilizaji, naacha hapo kwanza kwamba hiyo mwaka 2006 kwenda nani, kwamba kampeni ile ya Kikwete, mzee Jakaya Kikwete, kwenda kupima kwa hiari. Ngoja nirudi tena pa nyuma kidogo, ni kana kwamba yule mama tulivyo, yule mama, huyo mama wa Kisambaa tulivyoachana naye, hatukuachana naye kwa ugomvi, na mimi nikaridhika, nikampata dada huyo nikampata huko pale kwa ananipenda.